Tulia, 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 tulia wewe, tulia. Tulia, kaa chini, tulia, tulia. Tulia, tulia, kaa chini, kaa chini.
Kwani Waza kwani mimi?
Mume wangu. Vipi?
Mm?
Kuna nini mbona hivyo?
Fresh tu, hamna kitu.
Hapana.
Ah, hamna, si unajua kuna kuku hapa anapita pita hapa sasa. Nataka tumfanye kama kila siku tunaofanyaga yani.
Una kuku wewe mume wangu hata wiki ya tumboni. Ka.
Wewe ni kauli gani sasa hizo unazoongea na wewe? Mm?
Haya tunafanyaje sasa? Mimi njaa ndo inauma.
Ah, sasa sikiza nikwambie kitu, sawa? Wewe hapa andaa moto, bandika maji, huyu kuku atoboi. Yaani leo hii huyu kuku atoboi, yaani chapu tu.
Uache mume wangu mazoea mabaya. Basi kama ndo unatoka nenda urudi ufanye haraka. Mimi njaa inaniuma kama nini hapa hata sijiwezi.
Ah, sasa si ndio maana ninakwambia andaa vitu, sawa? Mimi naingia rodi kusangalai, sawa? Naenda kufosi. Chapu tu hapa nakuja na unga nini freshi. Maisha yanaendelea.
Basi fanya hivyo, mimi njaa inaniuma kama nini, na ukienda uko rodi usichelewe.
Mimi tena rodi nichelewe nikwache mwenyewe? Hicho kitu hakiwezekani. Wewe fanya kama nilivyokuambia tu, alafu utaona mwenyewe. Sasa hivi tu mimi narudi.
Usichelewe basi.
Haya, hamna shida.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mungu wangu. Kuna wengine wanaolewa, kuna wengine hapana, tuna mitihani.
Tulia, tulia, tulia wewe, tulia. Tulia, kaa chini, tulia.
Tulia.
Wewe, tulia, tulia.
Kwani mimi waza, kwani mimi nimefanyaje wanangu?
Tulia, kaa chini, kaa chini. Wa tulia wewe. Wa tulia. Vua yesa, vua yesa.
Tulia. Sasa mwanangu sasa
Vua saa, vua saa, vua saa. Vua, vua, vua saa, vua. Vua suruali.
majirani.
Haina majirani wewe. Vipi unapita pande pande. Wa wewe, tulia, vua, vua, vua.
Wanangu mnanidhalilisha mimi mwanaume mwenzenu kausha.
Haina kudhalilisha. Wewe vua viatu tuondoke.
Kwani basi wananibaka.
Vua viatu wewe. Tulia wewe, haina kubaka.
Tulia.
Unabaka nini? Wewe ukieleweka nini?
Tulia.
Wa tulia.
Hamna mtu karibu, wananibaka.
Amna, tulia. Tulia.
Tulia. Basi usiniue, usiniue.
Usiniue, pita tu pande za watu si.
Kaa kimya.
Wewe vipi wewe mjomba wewe?
Kwani wanangu sikizeni. Kwani tunaweza tukaongea?
Wewe chukua shati tuondoke, chukua yote shati tuondoke.
Kwani tuongeeni basi aishi wanangu.
Chukua yote shati tuondoke. Tulia atakusaidia.
Tuongeeni basi wazee.
Piga hata baba la panga wewe.
Wanangu
Tulie. Tuondoke, chukua t-shirt tuondoke.
kausha.
Chukua t-shirt.
Wadada!
Tulie.
Kwa dadangu kwa mbali mjue.
Chukua t-shirt tuondoke. Tuondoke, tuondoke, tuondoke.
Dadangu dadangu shemeji yangu mwanajeshi shemeji yangu.
Tulia. Tulia.
Maisha gani haya? Nirudi tena kisimani? Hapana. Ngoja niende nyumbani kwa kweli. Karibu. Kaka. Vipi?
Poa dada za saizi.
Salama, mbona kama hivi?
Dada alionikuta ni makubwa.
Vipi tena jamani?
Unajua dada, nimetoka kijijini, nikasema dadangu nije nikutembelee huku mjini.
Ndiyo.
Nikasema nimejipiga piga huko kwenye vibarua, nikakuwekea hata viela vya 2000 3000, nikasema kwa ajili ya hii hali yako itakusaidia. Lakini nimefika hapo darajani nikakutana na vijana watatu, mmoja kadogo kadogo, mwingine mrefu, mwingine mfupi, ana vindevu. Kitu walichonifanyia dada yangu hakisimuliki.
Wamekufanyaje tena?
Kwanza pale ni kama nilipoteza kumbukumbu, yani kama fahamu ghafla ilipotea. Maana walinishika wakani sijui niseme walinipiga chini, sijui waliniweka chini, ghafla wakanisaula, wakafanya hivi, wakanipiga mapanga, wakanitishia tishia kunichoma. Yaani hapa dadangu mimi nawashwa ni kuni kidogo kwa huku. Dada kwa hapa kidogo. Sasa hapa dadangu, samahani. Kama hata kuna nguo za shemeji naomba kidogo nijistiri, alafu mambo mengine yaendelee.
Pole kakaangu. Hili ndo jiji la Dar. Ukisikia jiji la Dar ndo hili. Kila siku mapya.
Dada nawashwa dada.
Ndugu yangu, nguo hizi hapa. Nilikuwa na viela vyangu. Ungefika vile viela vipo, ningekupa kanunue nguo. Lakini ndugu yangu sijui chuma ulete, sijui kitu gani, hela ndani sizioni. Kwa hiyo nenda kavaa hizo nguo za shemeji yako kama zitakutosha. Haya.
Dada usijali, hizi zime zitanistiri dadangu.
Haya, ingia ndani ukabadilishe. Hatari dunia hii. Kijana wa watu mgeni. Wow.
Dada, yaani kama umenipimishia dadangu.
Miili yenu inaendana.
Yaani mule mule. Mimi nashukuru sana dadangu. Yaani hapo umenistiri.
Hamna shida mdogo wangu.
Yaani dadangu sijui nikushukuru vipi. Maana yalionikuta ni makubwa. Sikutegemea.
Pole sana. Hili ndio jiji la damu mdogo wangu. Hatari kwa kweli.
Sema nini dada? Vipi siwezi kupata viatu hata zile buti ambaye anavaliaga gwanda zile.
Labda nikakuangalizie ndani.
Maana ningemechi. Lakini sema ni dadangu, hata usijali. Maana hapa nyote Arusha nisaidia. Yaani umenistiri pakubwa dadangu. Unajua si watu wa kijijini kama unavyojua. Masuala ya viatu hatufagilii, tushazoea kanyaga kanyaga kanyaga. Yaani tunakanyaga chochote kinachokuja mbele yetu. Kwa hiyo swala la viatu sikupe tabu.
Kwa hiyo utaenda hivyo hivyo.
Mimi natembea. Yaani mimi sishuku kushukuru dadangu, lakini sema nini? Mimi bado sijakata tamaa kukusaidia. Kutokana na hali yako hii, mimi ndo kaka yako pekee ambaye naweza nikakusaidia. Hamna mtu mwingine ambaye anajua uchungu wako zaidi ya mimi kaka yako. Kuna kibarua nimekipiga piga, nikasema hiki kidogo ambaye nimejiokoteza, nikampelekea dadangu na hali yake ile kidogo itamstiri siku mbili tatu. Lakini ndio hivyo sasa amenifanyia wanavyojua wao. Sijui kama amenifanyia na vingine, maana nishapoteza hata kumbukumbu kwa muda ule. Kwa hiyo sijui nikifika nyumbani nitajikagua nipo salama. Lakini sasa kuna kibarua kile ambacho nimegusagusa nikaacha nusu. Sasa hapa nikifika nakimalizia, najua ila sijachukua yote. Nitakachochukua ile hela nusu, si nitatumia hata 100, hata viatu sitanunua, nitakuletea dadangu. Ile ile ahadi yangu ambayo sasa lazima nikusaidie itimie.
Usijali mdogo wangu. Wewe nenda kapambane, utakachokipata chochote, haya unikumbuke.
Dada, mimi tena nishindwe kukukumbuka dadangu.
Amanheceu e eu sozinho aqui no bar, saudade da morena.
Hivi wewe mwanamke umekaa hapo unapunga upepo au unasubiri madanga yako eh? Eti naongea na bubu?
Hivi mme wangu, umetoka hapo umeniacha nakwambia njaa inaniuma. Unaenda huko unarudi umeelewa. Ndugu yangu ndio umeshiba pombe? Haya, kama umeshiba basi mimi nipe hela nikatafute vitu nipike nile, njaa inaniuma. Nipe hiyo hela.
Ha. Wewe yani unaita mimi mlevi? Mimi nimelewa mimi? Eh? Eti mimi nimelewa nakuuliza? Eh? Wewe hauna adabu, si ndio? Sasa kama hauna adabu leo nakutia adabu. Nakutia adabu vizuri. Sawa eh? Kwa sababu wewe unajifanya chizi. Unaomba hela kula, hela kula. Wewe tuko tangu asubuhi mpaka sasa haujala wewe. Haujala kitu chochote wewe hapa.
Nakula nini na umeniambia unaenda ukirudi unaleta unga tupike tu. Nakula nini sasa mimi hapa? Mume wangu sijapika chakula chochote. Na ulivyoondoka, ulivyozidi kuchelewa nikajua labda huko bado mambo hayajawa sawa. Niingie ndani nichukue akiba yangu. Nitafute chakula chochote nipike. Nakuta hela hamna. Na humu ndani tunaishi mimi na wewe. Hela hamna, kachukua nani sasa?
Ha? Yaani wewe kwa hiyo mimi yani ndio rais, mimi ndio nimechukua hiyo hela eh? Wewe kweli wewe una heshima wewe eh? Alafu wewe mwanamke gani usiojongeza eh? Wenzako wanacheza vikoba, michezo, upatu eh? Wewe umekaa kama zigo tu hapa. Eh, una akili wewe eh? Una akili nakuuliza eh? Kwa nini usifanye hata usifungue hata genge? Unanisubiria mimi kwa wewe ni golikipa. Umekaa tu wewe unasubiria kula tu, kula tu, si ndio?
Wewe nisikize nikwambie kitu kimoja, sawa? Hivi unanichezea akili yangu au yani mimi naona hata sikuelewi wewe. Wewe mwanamke tu umekaa tu, wenzako huko wanajiongeza. Kuna fursa kibao sasa hivi yani za wanawake. Wewe umekaa tu hapa tu na mtumbo wako huo. Hivyo kweli wewe?
Sasa mume wangu umenifanya kazi gani na hali mume wangu? Unione hata huruma lakini.
Nisikize nikwambie kitu. Haya. Niandalie maji nikaoge. Sawa? Niandalie maji nikaoge. Sasa hivi.
Mume wangu, mimi nimeshindwa kuchota maji. Nimeenda asubuhi kisimani, nimebeba ndoo, nimedondoka, nimenyanyuka, tumbo linauma, nimerudi nyumbani, nimekaa, nimeshindwa mume wangu kwenda kubeba maji.
Hivi unachokiongea wewe kinatokea huku, kinatokea huku. Nasema hivi, kwa hiyo maji haujachota, si ndio?
Sijachota mume wangu.
Sasa wewe unategemea mimi nikaoge nini?
Mume wangu tumbo linaniuma sana.
Tumbo kitu gani tumbo? Tumbo wewe. Utaondoka humu ndani humu. Pasha kushindwa humu.
Nisamehe mume wangu. Mungu wangu.
Wewe mwanamke, nguo zangu pale ziko wapi?
Mume wangu, kaka alikuja. Alikuwa amekutana na wauni huko, wakawa wamemvua nguo zote. Kwa hiyo kaja hapa na nguo, nimechukua nimempa.
Kwa hiyo nguo zangu mimi za misaada, si ndio?
Hapana mume wangu.
Unatoa nguo zangu unawapa ndugu zako.
Lakini mume wangu,
Ndivyo nilivyokuambia? Hivyo kweli wewe una akili gani wewe?
Mume wangu nisamehe.
Sasa katika siku ulionitibua ni leo. Sawa? Zile nguo mwenyewe nimezipigia fresh, nimezipiga pasi, perfume, nikirudi tu nitoke. Maana wewe umeshindwa kunitunza. Maji ya kuoga unekei, sasa nataka nivae nguo zangu niende huko kwa michepuko wanaojua kunitunza, kuniendo.
Mume wangu, hapana mume wangu.
Sasa wewe hapo hapo. Sasa nakwambiaje? Nikiingia ndani hivi nataka nguo zangu kwanza.
Umutima wawe umuhe wose ukungana, umenye kwagukunda, umurinde kubabara.
Yaani ndo acting.
Kunda ugukunda yo.
Hivi wewe kweli una akili wewe? Hivi wewe kweli unajitambua? Eh? Mwanaume mwenyewe mwanaume suruale mpaka utuibie kuku mitaani huku ndio uje kumlisha mwanamke. Alafu kila siku wewe mwanamke unampiga. Unajitambua kweli wewe?
Ha, wewe bora kwenye shughuli yangu wewe sijakuona. Alafu mnakuja hapa mnaanza kunipangia mambo kuhusu mke wangu. Kwenye shughuli hajatoa hata 50. Wao jiji yote jua shawani wa Mbeya, hata hamjatoa hata 200 kwa shughuli yangu, alafu mnakuja hapa mnanipangia pangia maisha mimi na mke wangu. Wewe unajua maana ya kuchukulia sijui sheria mkononi? Wewe unajua wewe?
Mwangalie kwanza. Oh, ndoa mlishuhudia. Tushuhudie ndoa sina tusu nini? Sisi tunamtetea mwanamke mwenzetu ambaye ana kiumbe tumboni mwake. Sasa leo tutakuonyesha na tutakunyoosha. Mwanaume suruale wewe.
Tumemchoka huyo.
Tumekuchoka hapa mtaani, leo tutakuonyesha.
Tumemchoka huyo. Apigwe. Apigwe.